Wewe mwanamke, nilikuonya, nilikuonya Amina, na sasa imekuwa. Sitaki uendelee kunifuatilia, sitaki uendelee kunifuatilia Amina. Mimi ukiendelea kunifuatilia nitakufanya kitu ambacho hii dunia itakuja kunilaumu. Sio, unanielewa nachokiongea Amina?
Hivi Kwisa, unajisikia unachokiongea wewe? Unajisikia unachokiongea wewe? Sasa unajisaulisha. Umesahau kama ni mjamzito. Alafu leo unaongea maneno yako hayo. Mbona una utu wewe? Wewe ni binadamu kweli wewe?
Tena usije ukaniambia habari za ujauzito. Usije ukaniambia habari za ujauzito Amina. Hicho kiumbe chenyewe naweza nikachukua kisu nikakitoboa sasa hivi, nikakuua wewe pamoja na hicho kiumbe. Sitaki unifuatilie Amina. Sitaki unifuatilie. Nishakwambia mimi sikupendi. Sina haja ya kuwa na mwanamke kama wewe.
Kwisa, mbona umebadilika wewe? Kwani umekutwa na nini? Una shida gani wewe? Sio maneno hayo ya kuongea wewe. Kwisa, sio maneno ya kuongea hayo. Kosa langu nini? Nimekukosea nini mimi? Mbona nilipa hivyo? Kwa upendo wangu wote leo na usahau Kwisa. Kukusaidia kote mimi na dadangu, kuhangaikia upone, matibabu yako tumeyasimamia yote, leo unatuona si chochote, unaongea maneno yako. Ndio malipo yako hayo.
Mama, wakati mimi naumwa sikuomba msaada kwako. Sisi tunaelewana?
Kwisa,
Sikuomba msaada kwako. We mwenyewe shobo zako, kielele chako wewe na dada yako ndio mmenifanya mpaka mimi kuja kunisaidia. Sikuomba msaada wako. Kila binadamu aliandikiwa atakufa, basi na mimi mngeniacha nife. Sikuomba msaada wako uje kunisaidia saidia imadi leo hii hapa uje kuniambia nyoko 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 nyoko. Unanijua mimi wewe? Amina, usinifuatilie. Kuanzia leo Amina, usinifuatilie. Mimi yani Amina ujue mimi hapa Amina, usinifuatilie kuanzia leo.
Kwisa, mbona unakuwa hivyo?
Na ukamwambia na dada yako sitaki kumuona kwenye macho yangu. Yaani Amina, ukirudia tena kunisimamisha njiani, ukirudia tena kuniongelesha maneno ya kiupumbavu pumbavu kama haya, na hakikisha nitakufanya kitu ambacho hii dunia itanishangaa.
Kwisa.
Hey! Achana mimi.
Amina, mbona leo kama haupo sawa? Una shida gani mdogo wangu? Sio kama nilivyokuzoea, yaani hakuna leo kama haupo sawa kabisa mdogo wangu. Sikuelewi. Eh?
Dada, hivi unaweza kuamini Kwisa ameniacha?
Amekuacha?
Ndio.
Hehe, anakuacha kwa sababu gani? Au kwa sababu zipi labda?
Kwisa nimekutana naye, maneno aliyoyaongea dada, naona hata aibu kuelezea.
Jamani. Yaani ina maana kajisahau fadhila zote hizo tulizomfanyia.
Pamoja na kumsaidia kote kule, kumuuguza kote, amekana, amekataa. Amesema tunajiendekeza, tumejipendekeza.
Hivi yule anajielewa kweli yule?
Ningempiga.
Anajielewa? Eh? Anajisahaulisha kwamba sisi ndio tulomsaidia kwa matatizo yake, alikuwa anaumwa hapa. Eh? Hana mbele wala nyuma, tumemtibu mpaka sasa hivi kapona, kafikia pale alipo. Eh? Leo kapona mzima wa afya, eti anakuja kuambia kwamba eti oh hakutaki, oh anataka tena. He. Ah, yaani hata sielewi kwa kweli. Yaani Kwisa ni mtu wa ajabu. Yaani kwanza nashangaa.
Ndio hivyo dadangu.
Yamemsibu wapi mpaka anakuja kufanyia kitu kama hicho?
Kwisa amedhamiria kuniambia yale maneno. Sio kama sijui ana shida gani sijui.
Lakini mdogo wangu, ngoja nikwambie kitu. Ondoa hofu, ondoa wasiwasi. Mimi nitaenda kuongea na Kwisa, natumaini atanielewa. Sawa?
Ila dada, haki ya Mungu, mimi yule nitakachokuja kumfanya.
Hapana, ngoja kwanza nikaongee naye mimi, huwezi jua.
Wewe kaongee naye, lakini mimi akiendelea na mawazo yake hayo hayo, dada utakuja, yaani usinilaumu nitakachokuja. Maamuzi nitakayoyachukua dada, haki ya Mungu mimi nampoteza.
Mungu atakupa nawe salama, akuhifadhi na kila lenye shari, akutunze.
Ah, Shem. Unajua nini? Jana mimi nakaa jana alikuwa analia hatari, nikasema wewe unalia nini? Oh, Kwisa sijui kaniambia nitaki sijui kanitolea maneno makali sana, nikasema isije ikawa wewe umemkorofisha mwenzio kwa sababu mimi nakujua. Nikasema ngoja nitaenda kuongea na shemeji. Eti shemeji, kuna tatizo gani? Wewe na mimi mna shida gani?
Siku hizi unavuta bangi?
Shemeji, bangi tena?
Nilishawaonya. Nilishawaonya Lucy, wewe na mdogo wako Amina. Sitaki kufuatiliwa. Sitaki kuingiliwa katika maisha yangu. Mnachokitafuta wewe na mdogo wako Lucy, mtakipata sasa hivi. Sawa eh? Mtakipata sasa hivi.
Hivi unajielewa unachokiongea? Unajisikia unachokiongea wewe? Eh? Nakuuliza, unajisikia unachokiongea? Yaani kutokana na kwamba matatizo yako yote yaliyokukuta tumekusaidia, tumekubeba kwenye shida na raha. Leo hii umesimama hapo ulipo afu unakuja kusema eti oh, fyako fyako. Mbona sikuelewi? Eh?
Kwa Lucy nawe umeanza kunipanda kichwani, si ndio?
Sio nakupanda kichwani, nakwambia ukweli. Utake usitake, ile mimba ni ya kwako na utailea.
Hiyo mimba ambayo anayo Amina, nilishasema sitaki kuhusishwa. Na mimi siwezi nikazaa na mwanamke kama yule. Siwezi nikazaa na mdogo wako. Nizae naye ana hadhi gani? Eh? Ana hadhi gani? Yaani mimi hivi mimi unavyoniona wa kutembea na Amina? Au mimi unavyoniona wa kutembea na wewe? Na maisha tu mimi eti nije ni kwa Amina, eti nimpe Amina mimba, eti mimi Amina nimpe mimba. Sikia, kamwambia hata huyo Amina, nadhani nilishamwambia na nilishamuonya kwamba wewe au yeye sitaki kumuona mtu katika macho yangu. Sasa mnachokitafuta Lucy, mnachokitafuta na mdogo wako, mtakipata.
Yaani nilikuwa na bonge la mtu mstaarabu sana, mtu mwenye hekima zake. Ndio maana na mimi wewe nilikuja hapa kihekima. Kumbe wewe ni mshenzi katika washenzi duniani. Umekuja hapa mwenyewe unavuta bangi, mimi naona navuta bangi nani? Eh?
Kwa Lucy leo unanitukana mimi.
Wewe ndio unavuta bangi lakini sio mimi. Kwa sababu hapa wewe ndio mtu ambaye hujielewi peke yake.
Lucy unanipanda kichwani, sawa eh?
Hapana, mimi nakwambia ukweli.
Lucy unanipanda kichwani. Sasa sikia, mimi sina muda wa kubishana na wewe. Nitakufanya kitu ambacho, yani nitakufanya kitu ambacho nilichotaka kumfanya mdogo wako ni kidogo. Lucy nitakupoteza. Nichukulie tu hivi hivi baridi baridi, nichukulie tu hivi hivi. Alafu mnasema oh, ulikuwa unaumwa sio nini na nini, tukaja tukakusaidia nyoko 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 nyoko. Niliwatuma mje kunisaidia. Niliwatuma mje kunisaidia. Mimi kama nilikuwa naumwa sikuomba msaada kwenu. Nyie shobo zenu, kielele chenu ndio kuja oh, shemeji nini na nini unaumwa unaumwa. Nilikuagiza uje ama nilimwagiza mdogo wako Amina aje? Eh? Inamaanisha nyie ni shobo zenu kunihudumia mimi. Mimi kama niliandikiwa kufa, si kila mtu anakufa, mngeniacha nife. Niliwatuma mje kunisaidia. Sasa sikia, sihitaji kufuatiliwa. Wewe na mdogo wako. Leo hii mimi naongea ni mara ya mwisho. Nikiona mtu kanisimamisha njiani, nikiona mtu ananiongelesha ongelesha habari zake za kijingajinga, I swear to God, I kill you.
Dada, kwa hiki nilichofanywa na huyu mwanaume mpuuzi, ni muda sasa kuchukua maamuzi.
Maamuzi gani hayo?
Nadhani muda wa kumuona Kwisa kwenye macho yangu umeisha.
Kumbe mawazo yako na mimi hayapingani. Ila nilikopo nawaza nitakwambia vipi. Ila sasa tutafanya njia gani ya kumuondoa huyu mtu?
Dada, njia ya kumuondoa naifahamu.
Ni ipi hiyo?
Nifuate.
Liwalo na liwe sawa, naomba niwe rafiki yako, naomba msalimie sana aloteka moyo wako.
Haya, karibuni sana, niwasikilize shida yenu.
Mganga, sisi tulikuwa tuna shida. Kuna mpenzi wangu tulimsaidia sana, akaja akabadilika. Kwa sisi tulikuwa tunataka ummalize, umpoteze, maana tulikuwa tumeishi naye vizuri, tumemsaidia kwenye matatizo, ila akaja akabadilika, maana anatujibu vibaya. Tumejaribu kumwomba msamaha ila imeshindikana.
Na wewe sema shida yako.
Mimi niko pamoja na huyu. Huyu ni mdogo wangu. Na shida yetu ni hii ni moja. Huyo kijana tunayemzungumzia ni kijana ambaye tulimsaidia sana, lakini amekuja kutugeuka. Kaja kutufanyia mambo ya ajabu na kututukana matusi ya nguoni. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba kweli bora tumpoteze kabisa.
Asante.
Katika kilinge changu hamna kazi inayoshindikana, ila kwa hiyo kazi nitapenda nimuite mkuu wangu aweze kuwafanyia. Kikubwa kinachotakiwa hapo, muonyeshe ushirikiano atakapokuwa amefika hapa. Asante sana.
Karibuni na wasikiliza.
Imani yangu imenitia motoni, nilomzoea machoni hata simoni, kilichobaki ni mwone ndotoni. Ananionea, yani muda wote namfikiria, nashindwa kuhimili, sijazoea maumivu kwa ndani ananizidi.